Mimi naitwa Selemani Amiri Msei. Kihistoria mimi na bwana mkubwa huyu mbali na familia, lakini historia yake wakati anaacha kutengeneza audio tunaita, wengi walikuwa wanamsikia kwenye audio tu bila sauti, bila sura. Lakini baadaye tulipoamua sasa tuingie kwenye ulimwengu wa sinema, kwa hiyo hapa Tanga tulikuwepo watu wanne. Alikuwepo marehemu Tofi, alikuwepo marehemu Bititi, alikuwepo na marehemu Majuto pamoja na mimi. Wakati huo bado mimi kijana kijana, ikawa kama anani boost. Mimi sana nilikuwa kwenye upande wa comedy. Kwa hiyo hivyo tumeendelea hivyo, lakini Mwenyezi Mungu akajalia mzee nyota yake ikawa imewaka zaidi, ameweza kupeperusha tasnia hii mpaka hapa ambapo leo mauti yamemfika. Kwa hiyo vile vile mimi pia ni sehemu ya familia ya bwana mkubwa. Yani familia mimi huyu ni sawa ni mjomba wangu. Kwa hiyo mimi naitwa Selemani Amiri Msei. Ni mwigizaji pia, lakini muda mwingi sijaonekana kwenye runinga hizo sababu ya majukumu mengine ya kijamii. Lakini kwa wale ambao wanafahamu nyuma huko tulitengeneza kazi nyingi. Wakati kazi ya kwanza mzee Majuto ya kuonekana kwenye sinema ilikuwa ni ile 50 50 100, wala watu wa zamani kama wanakumbuka. Hapo alicheza yeye, alikuwepo Bititi, alikuwepo Tofi. Lakini wote tulikuwa tuko chini ya program moja ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdul Hakim Bayakubu ama Tarzan Recording Center. Hapo ndipo ambapo tasnia hii ya sinema ndio ilipoanzia. Lakini tukiwa tunasimamiwa sasa chini ya usimamizi wa Abdul Hakim Bayakubu, lakini alikuwepo mzee Bauji, Amri Bauji na Elsiagi. Elsiagi alitengeneza kazi yake ya kwanza ambayo ilijulikana Shamba Kubwa, lakini mzee Bauji akatengeneza kazi yake ya kwanza ikaitwa Love Story. Abdul Hakim akatengeneza hii 50 50 100 ya Majuto, baadaye ikatengenezwa Mume Wangu Mlevi ya marehemu Tofi, baadaye nikatengenezewa mimi kazi yangu iliitwa Toto Tundu, hiyo ni comedy tu. Na baadaye tukatengeneza filamu iliitwa Maskani ambayo ndio ilomtoa Chuchu Hans, ndio filamu yake ya kwanza hiyo kwenda duniani. Kwa hiyo ni watu ambao mbali na ufamilia ni mtu ambaye tumetoka mbali. Leo ni siku nzito. Kikubwa ninachokiomba kwa Watanzania wote, kipindi hichi kizito cha majonzi, hatutafurahi kama timu ya Tanga au wana familia kuona yuko mtu kwenye media anatupa vibonzo vinavyohusu maisha ya marehemu au utani utani au jokes au kufanya dhihaka. Hakuna dhihaka katika maisha, hakuna dhihaka katika mauti. Mtu anapokufa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, tuzungumze yaliyo mema yake, yaliyo yanayopendeza katika jamii. Kwa hiyo tunaomba, tunatoa tahadhari, tusifanye dhihaka kwenye msiba huu. Kila anompenda Majuto hana la kufanya zaidi ya kufanya kuomba rehma, maghfira, ili yale magumu ya mzee wetu katika uhai wake Allah yageuze kwa dua za Watanzania na wananchi wote. Kwa hiyo tusifanye utani utani, mara mtu katoa kibonzo kafanya hivi, kama ni baba yako au mjomba wako au mzazi wako, wewe huwezi kufurahi hata kama alikuwa yeye anachekesha. Hiyo ni katika mifumo yake tu ya kidunia, lakini leo anahitaji dua za walio wengi wa dini mbalimbali ili tuyaenzi yale mazuri na mema ambayo alikuwa anayafanya.